Mambo vipi mtazamaji wa Global TV Online na Sam Misago TV, tuko zetu huku Mbezi ndani ndani, tumekuja location kambini ambapo inafanyika series ya Jua Kali, na kama ambavyo umeona DSTV wamekuja kucheki kila kitu kiko sawa na vitu vingine kama hivyo, lakini tuko na director Lamata. Unajua watu wengi inawezekana wanasikiga tu Lamata Lamata lakini hawakufahamu. Ushaikutana na hiyo scene mtu anakuangalia au ukafika sehemu watu wanakusema afu kumbe mwenyewe umekaa.
Sana, mara nyingi sana hawanijui.
Una mpango gani sasa Lamata? Unafanya vitu vikubwa lakini watu wanasikia tu Lamata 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 hawakujui.
Hamna, lakini watu wananijua, kuna baadhi watu wananijua, kuna baadhi watu hawanijui kwa sababu mimi kutokana na kazi ninayofanya. Mimi siko mbele ya kamera, mimi niko nyuma ya kamera. Na nachokifanya wanakiona. Yaani mimi kwanza ukitaja tu Jua Kali maana yake ushamtaja Lamata. Ukitaja tu Kapuni umeshamtaja Lamata. Ukitaja movie yote ambayo nimefanya mimi umeshanitaja mimi. Kwa hiyo naona kwangu mimi ni sawa, sioni sababu ya watu kunijua sana. Watanijua sana kwenye kazi. Yeah.
Lamata, nimeshika tuzo hapa. Imeandikwa Zikomo Humanitarian Fashion Music Awards Best TV Soap in Africa 2021. Nini maana yake hii tuzo?
Hii tuzo bwana nimetoka Zambia na ni best series Jua Kali ndio ambayo ilikuwa kwenye mashindano. Yeah, kwa hiyo tumeshinda hiyo, tumeshinda pia na best director. Lakini tuzo yake bado iko njiani inakuja, huyo mtu mmoja amechelewa kuja kwa sababu sikuenda kuchukua. Yeah.
Ukisimama hivi unapokea tuzo kama hii, tuache hii Jua Kali kwa sababu ni watu wengi. Pokea tuzo ya Best Director, nini kinakuja kwenye akili yako?
Mimi kwangu nafurahi pia, naona kama kuna kitu kumbe nafanya watu wanakiona. Unajua sisi tunakuwa behind the scene nyuma, tunahisi kama tuonekana. Unajua watu wanakuwa mbele wanaonekanaga sana. Hivi sisi tunafanya kwetu tunaonekana. Kwa hiyo hichi kinakupa nguvu kuonesha kwamba unaonekana kumbe unafanya kitu kinachoeleweka. Of course naandika, lakini na teamwork ambayo mimi unaandika, lakini kuna watu ambao wapo kwa ajili ya kurekebisha, watu zaidi hata 5 6. Wako kwa ajili ya kurekebisha, huwezi kuandika series peke yako, huwezi kufikiria peke yako. Kwa hiyo kuna watu teamwork ikitoka, mimi nikiwa na idea, idea inakuwa yangu, lakini na team nzima. Ndio maana tuna Lamata Village Entertainment. Village yani tuna kijiji, kazi yake kufanya kila kitu kinakuwa sawa.
Umeniambia wakati kabla tujaanza interview hapa, umeniambia Lamata ni kampuni, unajua kampuni yako ina, ukiacha na kuandaa kwa maana ya uandishi wa script na kusimamia, ina manage pia wasanii.
Yeah, kampuni yangu ndio maana Lamata Village Entertainment ina, yani entertainment ya aina yoyote. Na manage wasanii, nasimamia, na fanya kama hivyo movie, series, yani script za music, kusimamia music, kila kitu nafanya ya.
Natamani kujua kwa upande wa filamu wasanii ambao wanasimamiwa na Lamata.
Wengi, siwezi kutaja mmoja mmoja yeye.
Hawa kama watatu wanne mtajie tu.
Wengi wanasimamiwa. Wengi tu, yani siwezi kutaja mmoja mmoja. Yeah.
Haya bana Lamata, kwa nini hii nguvu ambayo inatumika sasa hivi kwenye series, tunaona series inakuwa nyingi, hii nguvu kwa nini amkufikiria labda awali kuitumia kwenye filamu mpaka inaonekana sasa hivi kama soko la filamu limeanguka na series ndio inakuwa iko juu zaidi?
Kwanza mimi nashangaa waandishi, nafikiri nyinyi labda mtakuwa mfanya research. Movie hazijaanguka, hazijashoot tena. Sasa hivi ndo tunafanya movie kubwa kuliko tunafanya mwanzo. Mwanzo kuna shoot movie tu imradi liende. Sasa hivi tuna shoot movie kubwa, zinaingia cinema zinaonyesha. Ndio mfano naonyesha kuna series, sasa hizi kuna movie inaitwa Binti iko cinema Mlimani City, kubwa na ni nzuri ya Kitanzania. Kuna movie inaitwa Nyala kubwa imeshaonyeshwa cinema hapa na imeshaonyeshwa sasa hizi iko Kenya inaonyeshwa cinema zote. Kwa hiyo zipo, sema watu hawafuatilii. Wanahisi kwa sababu nikwambie kitu, kuwa na movie kubwa nzuri sio kwa ya movie mengi kama tulikuwa tunafanya zamani. Yaani movie zinatoka kwa siku, kwa siku zinatoka movie 7 sio 8, sio? Lakini tu international ndio maana unakuta kwa mwaka unakuta movie zinatoka 3 ni lakini kali. Ndio kitu ambacho sasa Tanzania kinafanyika. Kwa hiyo tuko juu. Tuko juu sana ya.
Kitu cha mwisho cha kuambia Watanzania, mashabiki wa Lamata, mashabiki wa Bongo Movie.
Nawapenda sana. Waendelee kuangalia Jua Kali mwanzo mwisho.
Asante.
Tasty Aroma, mchele mzuri, msafi na unaonukia. Unapatikana maduka yote Tanzania. Piga namba 0755017073. Popote ulipo, nyumbani au dukani. Tasty Aroma, mchele bora wa kunukia kutoka Mbeya.